Hapa vipi? Mbona unasimamisha? Au unataka kututoa figo mimi na mwanangu?
Hapana mzee wangu, ila mtaa huu ndio mtaa ambao ulisema niwalete.
We, kwa hiyo hapa huu ndo mtaa wa Gongo la Mboto.
Ndiyo mzee wangu, kwani hujai kufika Dar?
Mimi nishawahi kufika, lakini enzi hizo nilikuwa na mwaka mmoja tu.
Baba bwana.
We, na kipi kikuchekesha chacho?
Baba, acha kunichekesha basi. Unajua ndo mara yako ya kwanza kufika Dar. Hilo neno halitamkwi hivyo. Hapo umetupiga baba.
Sasa kama litamkwa hivyo linatamkwaje sasa?
Ungesema hivi, kipi kikuchekeshasho?
Maajabu. Kumbe ndo wale wale tu.
Kwa kifupi nyie ni pwagu na pwaguzi. Ah, nisameni jamani, sikumaanisha hivyo.
Wewe punguza kamdomo. Nacheka. Wewe hujui kama mi very soon naenda kuwa tajiri. Kwa sababu naenda ku
Kuna nini? Mbona unamzuia mzee kuniambia?
Achana naye. Kikubwa tunashukuru sana kwa kutufikisha hapa. Kazi yako imeisha. Hayo mengine ya kuhusu.
Basi sawa, lakini kuweni makini sana. Hapa ni mjini, sio kijijini. Mbaya zaidi, kwenye huu mtaa kuna vijana wengi wasiopenda kufanya kazi za halali.
Baba nawe hapo punguza basi ushauri. Unatutosha. Eh? Wewe kikuku umeshatufikisha hapa inatosha. Akija mwenyeji wetu atatuvuta hapa.
Okay, naombeni basi nauli yangu.
Shilingi ngapi?
Yaani mzee, kwa huu umbali tuliozunguka ni 15,000 tu.
Hiyo.
Samahani sana mzee wangu, nimekosa chenchi.
Wewe achana nayo hiyo chenji, wewe tumia tu babangu.
Lakini
Hebu nyamaza basi na wewe. Unajua mimi sina shida na hizi mia mia 200. Ili hali najua kabisa muda sio mrefu naenda kuwa tajiri.
Nashukuru sana mzee wangu. Ngoja mimi niende kazini, niwatakie na bahati njema.
Aya baba.
Asanteni.
baba, vipi?
Mama kwa mtunyoshe miguu mdogo mdogo.
Hatutapotea kweli baba?
Ni mama ni mjini kitambo, unaamini tu. Amtwende.
Baba, simu si uliweka ndani ya soksi za viatu?
Ah.
Ulikuwa unaogopa wezi wa Dar.
Ah. Halo.
Halo, ushafika wapi?
Tumeshafika kwenye huu mtaa wa jina la pombe.
Mtaa wa pombe?
Si Gongo. Gongo kwetu ni pombe kali, tena kali sana. Na sijui huu mtaa wanaipiga sana.
Ah, nishakuelewa mzee wangu. Sasa nipe dakika kadhaa nitakufuata hapo. Si dereva kawacha pale nilipoelekeza eh? Eti mzee wangu.
Ndio ametuacha hapa tunabunga bunga hapa. Utafikiri vitoto vya ndege vimeachwa na mama yao. Fanya haraka bwana. Na ili begi nalo ni matatizo mtupu. Ukitaka kwenda kukata gogo nalo tumelibeba beba. Fanya haraka bwana.
Sawa mzee wangu, nawahi. Lazima tumalizane na supu mapema.
Wewe bwana, kuacha kuongea maneno marefu kama insha. Hebu njoo tufanye kazi. Kwanza hapa nilipo nimetoka, nataka nikalale kwenye hoteli ya Hazi nyota namba 5. Ah. Unafikiri safari ya kutoka Mseki Igwamanoni Shinyanga ni mchezo? Fanya haraka. Maajabu. Ye.
Kumbe ukibwengo alikuwa ameshakata simu kitambo, mimi napapata papata.
Baba, tatizo lako unaongea kwa matani sana. Mtu hata hajakuuliza unatokea wapi, wewe ushaanza kutiririka.
Kwa hutaki mimi ajue ninapotokea, si ndio?
Ndiyo baba, mimi si nilikwambia mimi ni piskali, kwa hiyo sitaki ujue unapotokea.
Kwa hutaki tu kutaje taje utaharibu brand, si ndio? Weka subiria mama, kama ni kwenda chuoni hela tutazipata. Wewe subiria tuuze madini.
Ndiyo baba, yaani cha kwanza tukipata pesa, nanunua begi jipya, mimi sitaki kutembelea na begi kubwa kama hili.
Kwa maanalo sasa.
Au baba tubadilishane hilo begi, mimi nichukue hilo wewe uchukue hili.
Yeah. Mama, wewe utapeli umeanza lini? Unataka kunitapeli mpaka mimi baba yako?
Hapana baba, yaani hili begi limenichosha ndo maana nakwambia tubadilishane.
Tubadilishane.
Ndiyo.
Koma, tena ukomae kama kitunguu.
Jamani baba, ndo niwe kama kitunguu.
Poa baba, mjini tunaishi kwa akili tu. Kama jana sipowekeza 1000 yangu, leo singekuwa na mihela.
Oa, hata mimi si unaona hizi pesa mwanangu, nimeweka 2000 nimekula milioni 1 kicha yangu. Unajua watu wengi wanakufa maskini kwa sababu ya kushindwa kuwekeza. Uzuri zaidi unawekeza kwa dakika moja tu unakuwa tajiri. Hebu fikiria kama mtu akiamua kuweka 100,000 tu sana kula mamilioni.
Si unampata yule Kasongo anaishi mtaa pili hapo. Juzi aliuza kitanda chake, majirani wakamcheka sana. Hawakujua na malengo gani na hiyo hela. 500,000 wote aliwekeza. Aise, mpaka bosi akataka kufunga ofisi yake. Kasongo alimpiga milioni 50.
We acha basi mwanangu.
Sasa hivi anaishi maisha mazuri kupitia uwekezaji tunaenda kufanya muda huu.
Unaje tukaanza safari tusije tukachelewa mwanangu.
Ah, sasa unasubiri nini twenzetu babu?
Baba. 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 Baba.
Yeah. We mama, na utakuja kuniua na pressure. Au unataka nife ili ulisi madini yangu?
Jamani baba, ufe wewe mimi nitabaki na nani duniani? Wewe ndo mzazi wangu pekee uliobaki.
Sio kwamba mimi ndo nimebaki mzazi pekee. Huwaga nakwambia mama yako yupo.
Mimi ninachojua mamangu alifariki muda mrefu sana. Hivi ni mama gani anashindwa kukaa karibu na mtoto wake tena mwanao pekee kabisa?
Tatizo la mama yako na alikuwa na tamaa sana na hela, alikuwa anazipenda. Kwa hiyo akaona isiwe tabu kulima nyanya na mimi akaamua kutoroka.
Kumbe hili tatizo ni la kifamilia.
Tatizo gani tena?
Umesema mama alikuwa na tamaa ya pesa, ila na wewe una tamaa sana ya pesa. Hapa penyewe nimekuona unawatizama sana wale wakaka na kuwasikiliza.
Mama, mimi nilikuwa siwasikilizi wale. Nilichokuwa nashangaa ni kwamba kwa nini vijana wamepita hapa bila kunisalimia? Hiyo ni heshima ya wapi?
Ah, wapi? Mimi baba nakujua vema, kwa hiyo chonde chonde.
Ulevi noma.
Baba, tafadhali usiende kwa wale vijana. Kama kweli wanapata hizo pesa kila siku, kwa nini wanatembea kwa miguu? Si wangenunua magari? Ona kwanza nyuso zao zilivyofubaa.
Mimi siwezi kwenda kuwekeza kwa hao vijana. Kwanza hao vijana wanaonekana ni wezi.
Aya sawa baba, alafu mimi miguu yangu imechoka kusimama.
Hata mimi. Basi twende mamangu tukazunguke zunguke tukiwa tunamsubiria mwenyeji wetu.
Toe tano hapo.
Aliona hapo ndani.
Ndani.
Ndani 2000.
Ndani.
10 ndani.
Toa nje.
Kakati hapo tangulia.
Sasa mdogo wangu. Kata mbele hapo.
Watu wana bahati kweli, yani umeweka 1000 amekula 600,000. Sasa sijui Watanzania wanafeli wapi kucheza kama mchezo.
Baba.
Unasemaje?
Baba, mimi nakujua vizuri. Unapenda sana michezo ya kubahatisha. Tafadhali baba, naomba usiende pale.
Mi sio kwamba nataka kwenda pale.
Sasa kwa nini umesimama hapa?
Unajua wale vijana wananitamanisha. Tu vijana tudogo tudogo, lakini tunapiga hela za kutosha. Au hutaki kuwa tajiri mama?
Hapana baba, napenda. Lakini baba, ili jiji sisi ni wageni, hatujawahi kufika hata siku moja. Huo mzigo tuliobahatisha ni bora tungeenda kuuza kwanza, alafu ndo tuendelee na anasa baba.
Anasa? Unataka kumaanisha nini? Kwamba mimi baba yako napenda sana anasa, si ndio?
Hapana baba, mimi sijamaanisha hivyo.
Unamaanisha nini?
Basi naomba unisamee baba.
Nimeshakusamehe. Haya binti yangu, twende tukacheze basi kamari. Umesikia vijana wenyewe jinsi wanavyopiga hela za kutosha. Na hata kama tukiliwa haina shida, kwa sababu very soon tunaenda kupiga mabilioni.
Sawa.
Let's go.
Karibuni sana wazee wangu, au vipi? Hii sehemu yani imetulia, sehemu ya kuinuka kiuchumi au vipi? Mzee wangu kanizingatia ile mamtonyo nini, nije kuwazingatia wananchi wa eneo hili, mchezo wa macho. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana. Kwanza awali ya yote nataka nitoe onyo. Kwa yoyote tu atakayetaka kugusa begi langu na kuniibia, atanijua mimi ni nani. Kwa sababu kwetu kule mimi wananiita Kontawa. I'm the winner, I'm the champion.
Usiwe na hofu mzee wangu, eneo hili limetulia kinyama yani hamna mtu anaweza akasogea hapa au vipi? Kuwa na amani mzee wangu.
Hapa mama, amani imejaa tele. Hapa. We nipe tu utaratibu wa kucheza upoje ili nipige mihela hapa.
Unasikia sasa mzee? Hapa kuna karata tano. Kuna jembe, kuna jokeli, kuna kopa, kuna karanga, afu kuna kisu. Unasikia mzee? Hapo utachagua ubashiri wako. Mfano ukiweka hela kwenye jokeli na ukigeuza kweli ikawa jokeli, unapata hela mara 100 zaidi ya hela uliyoweka. Na pia ukiweka hela kwenye hizi karata zingine, unashinda hela mara 50 ya hela ulizoweka.
Umeona sasa mwanangu? Unajua mimi naenda kupiga mihela ya kutosha. Unajua mchezo nimeucheza sana kipindi niko kijana. Tulikuwa tunaucheza wakati tunachunga ng'ombe. Ngoja nipige mamilioni. Changisha.
Vipi? Mwanao acheze?
Wewe achana naye huyu. Anapenda tu hela lakini hajui jinsi zinavyotafutwa. Ana na do mwenye kujamba jambile do. Nimeshinda. I'm the winner. I'm the champion. Ngo I'm the winner. Eta mkulungu.
Unasikia mzee wangu? Hizi hapa ni 500,000 na kila bahasha yetu huwa ina 500,000 kwenye bahasha. Hivyo haina haja ya kukagua.
Hongera sana mzee.
Asanteni jamani. Basi mimi ngojeni niende.
Ungecheza hata kidogo uzalishe zaidi mzee.
Hapana, hapana, zinanitosha.
Kweli? Poa.
Mama, punguza basi makasiriko. Si umeona babako nimerudi salama na tumepiga mpunga wa mama.
Baba, mimi sina amani kabisa na ili eneo. Hebu tuwapigie wenyeji wetu waje tuchukue. Yaani mtaso mzuri kabisa.
Mpunguzaka woga hapo na mwanajeshi mstaafu. Vile vita vya tatu vya dunia nilikuwepo.
Vita ya tatu ya dunia, vita sivilisha vita ya pili baba. Hiyo ya tatu umeitoa wapi?
Nimekosea tu.
Aya, twende sasa. Muda wote tungekuwa tumeshauza. Mimi ningeenda kule wanapolisha twiga na mimi nilishe.
Jeff. Yaani pesa zangu mama ukalisha twiga.
Si ndio baba, nafanya utalii wa ndani, nalisha wanyama na kufurahi.
Achana nayo matwiga. Utaenda kulisha fisi nyumbani kwetu.
Sisi tena baba.
Ndio? Au hautaki au sema